Unapolia ishara ya kuanza.
Wakati mwingine ishara ya kumaliza. Kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa. Furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,
ewe kaka, dada,
chukua hatua sasa,
chukua hatua sasa.
Filimbi.
Tunda mtini umeshuka, ardhi na mong'onyoka. Hali mbaya ya maisha, ona unalizwa na pesa.
Vipi, uko poa?
Niwe sawa kwa lipi?
Kwa jinsi nilivyo sasa, yaani sihitaji stress nyingine zozote, na kuomba tafadhali
Mbona unanitisha?
tuachane nayo. Nini ambacho umenitia?
Hivi Neo unanipenda kweli?
Ndio swali gani la kipumbavu ambalo unaniuliza?
Ah, la kawaida tu.
Hapa nilipo tayari nimeshavurugwa. Kwa nakuomba tafadhali na usinivuruge. Kitu gani ambacho umenitia?
Kwa nini unataka kuniua?
Kama huna jambo lingine la kuniambia tena hili, wewe mimi chini.
Wewe mimi rudi hapa. Kwa nini hutaki kutumia kondomu?
Sipendi tu.
Hivyo tu.
Ndio. Kwani wewe una nini leo? Ha?
Unaliona ni dogo hili eh? Ah.
Kwa hiyo umenitoa huko mkuku mkuku, lengo na madhumuni kuniambia upumbavu?
Newa usinifokee. Naomba usinifokee Newa. Nina akili zangu timamu kukuuliza maswali.
Sawa. Nimekuelewa.
Kwa nini wewe hutaki kutumia kondomu?
Kwa sababu sizipendi.
Kwa nini upendi?
Hivi nikuulize swali. Unaweza ukaingia msalani peke yako ukaoga na nguo?
Siwezi.
Basi hata nami siwezi kutumia kondom kwa sababu najiamini, pia ni mwaminifu.
Unajiamini pia ni mwaminifu eh? Umewahi kupima afya yako?
Ha?
Mm.
Filimbi imelia, jitambue, watambulishe na
Ah, ya. Ndio, nimeshapima. Ni mzima pia ni mwaminifu. Yes, nimepima.
Umepima, ni mzima na ni mwaminifu kama unavyosema.
Yes.
Na vipi kuhusu mke wako?
Masuala ya mke wangu hayakuhusu. Acha kuhusu kumzungumzia yeye. Tudili na yako tu sisi.
Okay, sawa. Ila leo mchana kati napitoka kupeleka chakula hospitali, nimemwona mke wako kwa macho yangu akitoka kwenye kitengo cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Ha?
Wewe Newa.
Hey, my sweetheart.
Yes, honey.
Kama nilivyokuambia, kakangu ameanguka ghafla, hivyo zinatakiwa hela za kuweza kumpeleka hospitali. Naomba
Oh, darling. Nisamehe, nilipitiwa bwana. Si unajua mishemishe za hapa na pale. Ah, angalia pale kwenye kabati la kushoto upande wa AC.
subiri kidogo baby, nisogee kabisa kwenye hizi drawer.
Yes. Angalia hiyo drawer ya pili, kuna bahasha ina 800,000. Chukua 450,000, inayobaki acha hapo hapo baby.
Si unipe tu yote mpenzi, nilimalize kabisa tatizo.
Chukua hiyo kwanza baby.
Mi ni nani hata nishindwe kukubali unachosema?
Ah, najua unapojua kukasirika. Basi chukua yote usije ninunia bure.
Aya, asante baby, baadaye.
Za hapa mume wangu.
Nzuri.
Vipi? Haya. Za kazi.
Nzuri.
Una nini? Mbona hivyo?
Nikoje? Wekundu au njano?
Hey. Mbona nijibu hivyo? Halafu unalia. Una nini? Una nini Newa? Nini? Mbona una raha? Una amani? Kuna kitu gani? Newa. Una nini mume wangu? Au mjomba akajua kuhusu gari lake?
Ya, amejua.
Hi! We Newa. Amejuaje? Hii.
Na alichokijua ni hichi.
Kwa nini Kani unataka kuniua? Eh? Unakunywa madawa, mimi kama mumeo sijui chochote. Unanificha? Hivi kumbe ni muuaje? Ni mwanamke mrembo katika maisha yangu, sijawahi kukutegemea kama utakuwa mbaya kiasi hicho. Hivi ulishawahi kujiuliza kuna watu wangapi nyuma kabla ya mimi umeshaathiri? Umeshaambukiza maradhi yako?
Newa mume wangu.
Kana mjinga mkubwa wewe. Mshenzi, nani mumeo? Mimi kuwa mwanamke muuaji kama wewe. Unanywisha madawa eti kwa lengo tunatafuta mtoto. Kumbe ukweli halisi unaujua mwenyewe. Unanywisha madudu si madudu, madawa machungu kama kitu gani? Eti tunatafuta mtoto. Huyu ndio mtoto.
Hivyo mume wangu. Naomba nikuelezee ukweli.
Nimekwambia kelele. Nitakupigia mkono, nimekwambia kelele. Mbwe. Najuta hata kukuoa. Mjomba wako mbaba poa ananiua kupitia gari lake. Basi tena wewe, kipenzi ambaye nimekutegemea pia. Unakwenda kuniangamiza. Ah. Yaani usishangae umeshaniua tayari. Bado kusikwa tu. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Hii nyumba nisikuone. Nakupa dakika 0. Bado upo? Nafumba macho. Nikiyafumbua kenewekani. Nakuapia kani. Nikikukuta tena umekaa hapa hapa. Wallahi nakuapia kwa ulivyoniona mimi nakuua. Jinga mkubwa.
Sasa Sendi, kama tulivyoongea awali, mimi naitwa Dr. Azimio, nipo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Ulisema unafanya kazi gani?
Naendesha bodaboda.
Boda boda. Vipi, biashara inalipa?
Inaenda vizuri.
Unakula tu vichwa. Sasa Sendi, mfano na mimi nikisema kwamba nataka niwe na bodaboda yangu, vipi? Kwa wiki naweza nikawa naingiza shilingi ngapi?
Hela ipo, inategemea tu na ushapu wako.
Kuchangamkia kula vichwa, au sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba nikiwa na bodaboda yangu unaweza kawa ushauri wangu mkubwa sana kwenye biashara, si ndio?
Hilo halina shida, ni wewe tu.
Sawa, karibu nikuhudumie.
Nimekuja kupima.
Ndio.
Unajua nini bro? Wewe ni daktari. Kikweli mimi kuna wanawake nipo kwenye mahusiano nao.
Ndio.
Ila kuna mwanamke mmoja kama simuelewi vile.
Una wanawake wangapi?
Nipo kwenye mahusiano na wanawake wawili.
Wawili. Unatumia kinga?
Si unajua tena. Kiukweli mmoja natumia naye, ila mwingine sijawahi. Hataki kabisa kondomu.
Sikia Sendi. Unajua ukishakuwa na mpenzi Tena zaidi ya mmoja na hutumii kondomu. Hii inamaanisha kwamba upo hatarini kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unanielewa? Na ili kujiepusha na hilo, wewe ukiwa kama kijana unatakiwa uache kufanya ngono kabisa, kwa sababu ni njia mojawapo ya kujiepusha kutopata nini? Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika upimaji wetu tunapata majibu ya aina mbili.
Najua naweza kuwa nimeambukizwa au sijaambukizwa.
Na kazi hapo kwamba tuna majibu ya aina mbili na unaelewa. Manake hasi hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, chanya una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndiyo, nimeelewa.
Kweli?
Ndiyo.
Sasa upo tayari kupima?
Ndiyo, nipo tayari kupima.
Shemeji. Shemeji, mbona leo uko hivyo? Kuna nini tena? Na mke mwenzangu yuko wapi?
Nimeshamfukuza.
Unasema nini Newa?
Nimeshamfukuza wa.
Shemeji, hivi unawezaje kumfukuza mke wako lakini? Eh? Kwa nini umfukuze jamani?
Shemeji, siwezi kuishi na muuaji. Yule ni sawa sana na malaika ambaye anaitwa Roho. Akiendelea kuwa ndani mimi nitamuua bure. Mwacha aondoke tu. Anatumia vidonge vya ARV, ananificha mimi sijui. Eti ananificha.
Shemeji, hayo unayoyasema ni kweli?
Kile kikopo nilichokuja nacho nyumbani kukuuliza ni cha kwake.
Nisikize mdogo wangu Newa, ukupaswa kufanya hivyo. Siku zote unaambiwa hasira ni hasara. Kama jambo lilishatokea, limeshatokea. Eh? Na maisha bado yanaendelea. Maisha bado yapo tu.
Lakini pia shemeji, hutaki kujihukumu kwamba tayari umeshaambukizwa. La muhimu na la msingi ni wewe kwenda kupima afya yako. Baada ya hapo ndo uchukue maamuzi mengine.
Nikapime nini tena? Wakati tayari ameshapima kila kitu.
Shemeji, hebu niangalie mimi Desa. Unanionaje?
Uko vizuri, umependeza, mimba yako umetunga sehemu yake.
Sasa hivi unavyoniona nilivyo, napenda tu nikwambie, hapa nilipo mimi ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ni kweli anachokwambia shemeji yako?
Ni kweli, na binamu yako hana VVU.
Ni kweli anachokwambia?
Lakini unaona maisha yetu tunavyoishi kwa amani. Eh? Na mapenzi makubwa. Na ukituangalia tuko vizuri na tuna furaha tele kwenye maisha yetu.
Mtoto nje mara moja.
Sasa tunaenda.
Haiwezekani na wala haitawezekana. Hawa wanawake tunaishi nao ni wauaji hawa. Lengo lao wanataka kuteketeza koo yetu nzima. Mwanzo nilizani kwangu tu ndo kunaungua moto, kumbe hata kwako pia kunafuka moshi. Yaani mwenzangu, mimi nazungumza kitu cha msingi kabisa serious, unacheka. Binamu, wewe umesharogwa. Na kwa pia wewe umesharogwa. Haiwezekani upime uwe mzima alafu uendelee kuishi na mwanamke ambaye ana virusi vya ukimwi, tena unalala naye kindoa. Hivyo una akili timamu
Ndugu yangu Newa, mimi niko vizuri kabisa. Mimi na akili timamu. Hem, punguza jazba kwanza ili tuongee. Punguza jazba kwanza. Newa ndugu yangu, wewe mimi ni ndugu yangu wa damu. Tena ndugu yangu wa damu kabisa. Leo unavyoona hivi jinsi nilivyo, mimi na mke wangu, kwa kufuata ushauri na nasaha tutakuwa salama siku zote.
kivipi? Kwa hiyo nitakuniambia kwamba wewe huwezi kupata?
Ondoa shaka juu ya hili. Kwa kufuata ushauri na nasaha mimi nitakuwa salama. Nitakuwa niko vizuri tu siku zote.
Kwa hiyo nitakuniambia hata mimi nikipima naweza nikaonekana mzima.
Hapana, nisikuhakikishie hilo moja kwa moja. Cha msingi ni wewe kwenda kupima ili ujue afya yako.
Hapo kwenye kupima sasa, hapo ndo tatizo lilipo. Hivi kama imetokeza nimeenda kupima nikaonekana ninao, jamani mimi si ndo nakufa kabisa.
Hapana Newa mdogo wangu, sio lazima uchukue maamuzi kwenda kupima sasa au kwenda kupima leo. Cha msingi wewe nivuta muda tu, kama bai wiki moja, wiki mbili, hata mwezi. Ila muhimu zaidi ni wewe kwenda kupima ili ujue afya yako.
Nimekuelewa.
Sasa basi, kama umenielewa, fanya hima umrudishe Kani nyumbani. Hastahili ile adhabu uliyompa.
Huyu muuaji nimrejeshe tena nyumbani.
Nasemaje? Fanya hima umrudishe Kani nyumbani.
Kwa vipi?
Poa tu.
Naona nimekupita hapa zaidi ya mara tatu. Uko hapa kwa muda mrefu sana, alafu unaonekana uko sawa. Nini shida tena?
Yusuf, hii dunia wewe acha tu.
Dunia ina mengi Newa. Kweli kabisa.
Hivi kwa nini kuna baadhi ya watu katika dunia wana hela alafu kuna baadhi ya watu wengine hawana?
Alafu Newa bwana. Alafu hivi gari yako umeuza eh? Mbona kama nimeiona kwa Zungu hivi?
Majanga tu ndugu. Kuna baadhi ya pesa nilimkopa Zungu. Na kikweli mpaka sasa hivi sijamrejeshea hela yake. Ndio maana amezuia gari yangu. Lakini hata hivyo niko katika mikakati ya kuweza kutaka kuigomboa.
Sasa Newa, kwa nini usikope pesa sehemu nyingine ukaenda kulipa deni kwa Zungu?
Yaani nikope deni juu ya deni?
Hii unaenda unakopa pesa kwa Beda, eh? Unaenda kulipa deni kwa Zungu. Ikifika zamu ya kulipa deni kwa Beda, unaenda unakopa pesa sehemu nyingine, unaenda kumlipa Beda deni lake.
Wewe.
Eh? Ni mwendo wa kuhamisha tu madeni mjini hapa Newa.
Unataka kuniambia Yusuf Beda anakopesha?
Mbona muda mrefu sana. Tena mkopo wake hauna masharti kabisa. Yaani unaona mimi chombo yangu hii, mimi nimenunua hii baada ya kupata mkopo kwake. Yaani jamaa ni mzungu, yani ana nongwa, mkopo wake hauna masharti kabisa.
Unasema kweli?
Kabisa nakwambia. Sasa unakaa mwenyewe.
Sasa wewe siku zote ulikopo wapi?
Wewe unajiinamia sana mwenyewe, ushirikishi watu.
Sikia. Nipeleke mwanangu bwana. Mambo mengine sio kushirikisha, ni mimi sasa mimi najuaje?
Oh, mawazo atakuua haya.
Yaani hapo sasa hivi kidogo maisha yanaanza kubadilika muda si mfupi.
Tunda.
Oh.
Shemeji. Samahani. Nadhani hapo nje kuna gari eh? Ni ya kwangu. Unaweza ukachukua ukazurura zurura kidogo. Baada ya masaa mawili mpaka matatu utakuwa nishamaliza. Na kwenye dashboard kuna draw, kuna pesa pale, unaweza kutumia. Kabichi.
Weka nao tu mwanangu. Mimi nakuamini, sina mashaka naye kabisa. Yaani wewe baki nao hata usihofu.
Hizi ni kopi zako, lakini
Kaa nazo, ondoa mashaka. Mimi sina wasiwasi naye kabisa, ni shida yangu ni hela. Hivi karatasi tu kaka inakaa kwenye mafaili. Ondoa hofu juu ya hilo. Mimi nakuamini sana ndugu yangu.
nadhani umesoma mkataba wangu vizuri. Utaanza kurejesha mkopo wangu baada ya miezi 6 kupita, na riba yake ya 5% tu. Nadhani tumeelewana Bwana Neo.
Hilo limepita. Dogo sana hilo. Ondoa mashaka. Asante. Mungu akubariki sana kiongozi. Asante sana bwana. Yaani umenisaidia pakubwa.
Shukrani.
Eh bwana, asante sana bwana. Mhudumu!
Lete bia kama kawaida.
Hello.
Oh, unanichanganya. Nikijaribu kukuangalia hivi na kuona unaingia unatoka. Unajua uwe mtoto munakash. Barda wa sharama.
Ina maana umenisahau.
Ah, oh, tulikutana utulivu ba. Ah?
Mimi na wewe tulikutana hapa hapa.
Ah.
Tukakaa meza ile pale.
Ngoja nikwambie kitu. Nakuonyesha surprise, usiwasie mtu wakakuona.
Kwa maana muda wote mimi nilikuwa nasema yani wewe hakuna mwanaume ambaye huwa ananikosha.
Hakuna. We, mimi nakukosha na kuzuza.
Yaani mimi huwa nisipokuona kwa siku tu sina raha.
Nishaibiwa.
Tunda mtini umeshuka, ardhi na mongonyoka. Hali mbaya ya maisha, ona unalizwa na pesa. Duara umeliweka, kila mtu alishika. Mwiba naye anachoma kila anayepita. Stara hana kabisa, atakaye humgusa. Sumu yake kwa ncha rangi huwavuta. Mwana kulitafuta ndiye mwana kulipata. Chukua hatua, filimbi nalia. Chukua hatua, filimbi nalia.
Filimbi.